Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Yes, of course, siku ya jana mrembo kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide Black Angel, namzungumzia Anjella, alituahidi kuachia wimbo mpya ifikapo saa 4 kamili, na ndicho ambacho amekifanya. Ametubariki na wimbo mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Sina Bahati, ndio wimbo ambao ameuachia siku ya leo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamhusu mwanadada kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali, wameendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Sasa Anjella bwana alitupa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana na kuposti kwenye Insta story. Aliandika kwamba new hit song tomorrow, akaweka pale vimoji vya speaker, alafu akaweka pia na time ambayo ataachia wimbo ikiwa ni saa 4 kamili asubuhi. Sasa Black Angel wimbo wake wa mwisho kabla ya kuachia huu wimbo ambao ameuachia siku ya leo Sina Bahati, ilikuwa ni wimbo ambao amefanya na mkali wa mduara kutokea kule Zanzibar, Ali Tolu. Huyu jamaa bwana tangu amehamia Konde Gang sasa hivi amekuwa naye ni maneno mengi sana. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anamsapoti Harmonize kwa kiasi kikubwa sana. Yaani anasema Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ana moyo wa kitofauti na amekaa karibu na wasanii wengi wakubwa. I mean, Alikiba amewahi kufanya naye kazi, yupo naye kwa ukaribu sana, lakini pia Diamond Platnumz aliwahi kuwa naye karibu, lakini kwa Harmonize ameona ni mtu ambaye anamthamini sana na the way ambavyo amempokea imekuwa tofauti kidogo. Of course, nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na kile ambacho aliwahi kukiandika Harmonize kwamba ameona kama muziki wa Zanzibar kama umeshuka sana hivi, yani kama umelala siku hizi. Kwa hivyo yeye kwake itakuwa ni faraja kama ataweza kuwainua kufanya kolabo na hao watu, na sijajua sasa kama Harmonize alifanya na hao wasanii wa Zanzibar wote, kwa sababu kuna baadhi ambao aliwataja na Ali Tolu alikuwa ni miongoni mwao, I mean AT alikuwa ni miongoni mwa hao watu. Sasa hiyo kolabo wakati bado watu wanaendelea kuisubiri, ndio ambapo tukaona sasa Ali Tolu ameingia studio akiwa na Anjella ambaye ni msanii wa Harmonize na kuweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Sio Saizi Yako, Si Saizi Yako, ndio ngoma ambayo ilitoka. Baada ya hapo ngoma kufanya vizuri sana ikiwa ina maadhi fulani hivi ya mduara. Kama tunavyoelewa AT ni mtu wa mduara, kwa hivyo akambadilisha Anjella kwenye aina ya muziki ambao ameamua kuufanya na ameonyesha ubora wake bwana. Anjella humo ndani, hata ukiitazama video jinsi ambavyo alivyokuwa anakata kata mule unaonyesha kabisa ni wazi ni msanii fulani package na anaelekezwa, kwa sababu unapozungumzia Konde Music ni miongoni mwa labels ambazo ni kubwa hapa Tanzania sasa hivi. Zinamiliki wasanii ambao wako vizuri. Unapomzungumzia mtu kama Ibra, mtu kama Country Wizzy, unapomzungumzia mtu kama Kili pamoja na Chidi, ni wasanii wakubwa. Kwa hivyo hamna mtu ambaye anaweza kapinga ukubwa ambao wako nao, lakini pia hata uwezo waliokuwa nao. Sasa Anjella baada ya kututaarifu kwamba ataachia wimbo siku ya leo, na kweli ametimiza, ameachia wimbo wake mpya kabisa ambao ni Sina Bahati. Ukisikiliza wimbo ni wimbo fulani mzuri sana, na the way ambavyo amepita humu ndani, wakati wazo mimi namsikiliza nikasema mbona kama Jide huyu hapa, mbona kama mwingine anasema mbona Nandy huyu hapa, mwingine mara sijui Ruby. Yani kuna namna ambavyo amekuja na ladha fulani ya kitofauti kwenye hii nyimbo ya Sina Bahati. Natamani ungekuwa nimekuplay hapa ukaisikia, lakini si unajua masuala ya copyright na nini, lakini kupitia YouTube yake unaweza ukaenda sasa hivi ukaisikiliza hii ngoma mpya kutoka kwake Anjella, akiwa ameifanya peke yake hii, hajafanya na mtu mwingine. Sasa Anjella mpaka sasa hivi ameendelea kujisogezea mashabiki wengi sana, na of course kwenye upande wa YouTube yake imekuwa na mpaka Sasa hivi na almost watu kama 140,000 na kitu hivi plus, yani imefika hapo. Kwa hivyo unaweza ukaona ni msanii ambaye ametoka muda mfupi sana, lakini mafanikio yake yameendelea kuonekana siku hadi siku, na hii ni wazi kuonekana kwamba Harmonize anawekeza pesa na muziki sasa hivi umekuwa ni biashara. Kama hautoweka pesa, basi kuona matokeo yake ama matunda yake itakuwa ni ngumu sana. Of course mimi bado naendelea kusubiri kuona pale ambapo Anjella ataanza kupiga zile shows sasa ambazo zitamfanya tuone akiwa stejini, achilia mbali hizi ambazo amekuwa akizifanya. Tumeona amekuwa akiandaa kwa mfano kama visual fulani hivi akiwa na perform yeye mwenyewe na live band na nini, na hata mara ya kwanza alifanya hiyo kwenye ngoma yake, lakini pia anatamani kurudia tena, anataka afanye nyingine. Nadhani tunaendelea kusubiri tuone uwezo wake akiwa stejini. Lakini kwa balaa ambalo amelionyesha kwenye ile video na AT, hakuna mtu ambaye nadhani atakuwa anapinga kwamba hawezi kufanya show ambayo itakuwa kubwa. Of course, nenda kaitazame sasa hivi ama kuisikiliza kupitia YouTube ya Anjella, alafu utarudi hapa uniambie kile ambacho umekisikia ni nini. Unamsikia nani kwenye huo wimbo, ama amekuja na ladha yake tofauti ama na uwezo wake tofauti? Unaweza uka drop comment yako hapo ukaniambia, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Tumeona tuichambue tu kidogo the way ambavyo harakati zake za muziki huyu mwanadada ameanza mpaka kufikia sasa hivi, na of course ataendelea kupata mileage kubwa sana kwa sababu ameendelea kutoa muziki back to back. Yani muziki back to back ndio watu wanataka hivyo, ama mashabiki wanataka hivyo. Kama ataendelea kudelay wakati ambapo anawapa watu moto wa kutaka kumfuatilia zaidi, alafu akitulia atapotea. Kwa hivyo management nadhani imelizingatia hilo, na ndio maana unaona msanii wao anaachia ngoma back to back. Bwana, mimi naitwa Mirado, nikuambie tuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia hata interviews mbalimbali ambazo sisi tunazifanya, alafu mambo yanakuwa maresh kinoma noma. Lakini big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Hawa ni uuzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out kijanja.